Kama kurap na kuimba, mic na control, majani na biti nzito, bongo record na score. Nipe tano tukionana, gonga tukisalimiana, peace tukiagana, fitna ina maana.
Chana haina maana kwa mama
Unipe tano maanisha una jiras, maisha ya sasa takulipa na visasi. Hospitali madawa bei ya ghali, mtani pesa kuna tunalia njaa kali.
Oh,
Nipe tano.
nipe tano. Karibu sana kwenye Bongo Project siku hii ya leo, na tunashukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutupa uzima na afya tele kama hivi tena tumeweza kukutana mimi na wewe. Mimi naitwa Bavuga JR. Kumbuka tunaweza kutupata kupitia mitandao yetu yote ya kijamii, Instagram, Twitter ama X, watu wa Snap kule, lakini pia TikTok pia mnaweza mkatupata kwa jina moja tu la Bongo_project, ndio. Lakini hapo mjini YouTube pia tunapatikana kwa jina hilo hilo la Bongo Project. Na unaweza kutuambia maoni yako ni nini juu ya kipindi chetu na video nyingi ambazo tumeweza kuzifanya katika vipindi ambavyo tumekwisha pita hapo awali. Lakini pia unaweza kutuambia katika vipindi vijavyo basi ungependa ama ungetaka kumwona nani kwenye meza Bongo Project, na ulikuwa na maswali gani ya kumuuliza ili uweze kumfahamu vizuri huko uliko. Lakini pia subscribe, like, ili tuweze kwenda sambamba. Karibu sana brother.
Alright. Daz Baba, nishakuwa mtu mzima mi, sasa nahitaji mrembo wa kuishi nami, kuzaa na kulea watoto nami, kwenye shida na raha vumilie nami.
Uishi nami, watoto nami, liye nami,
Fikra za ajabu, kiburi pamoja na zogo, nilionekana nazo tangu nikiwa mdogo, michezo ya hatari pamoja na dhuluma, kiburi kwa kubwa zangu waliponituma, ndipo wazazi wangu walikaa chini kafikiri, japokuwa mimi mkubwa nianze skuli.
mazogo mdogo na dhuluma waliponituma fikiri nje skuli
Ndipo nilipoanza la kwanza mpaka la pili, ambapo kama lina jeuri vikawa vimeshamiri, kasogea sogea mpaka darasa la tatu.
kamili. Oh,
Aireja aireja aire Rastaman, hizi ni salamu zetu kutoka zamani. Yeah man, Daz Baba, Daz Mwalimu, Tanzaniano, Daz Nundaz. Yeah, what up?
yes. Poa sana brother.
Amani na upendo kabisa.
Kashajitambulisha jamani, simshamjua ni Daz Baba sasa, kwani mpaka tumtaje? Mwite David Jacob Nyika.
Yeah man.
Ameshuka leo kwenye meza ya Bongo Project na tunapiga naye story hapa. Brother, karibu sana.
Asante sana.
Kwanza tumefurahi kuweza kuitikia wito na tunashukuru kwa kutuheshimisha kuweza kufika na kuungana na sisi wadogo zako katika hizi harakati za muziki tunazozifanya.
Yeah. Yeah, tunamshukuru Mungu kwa kila jambo, kwa sababu Mungu ndo anamwezesha kwa kila kitu.
Safi.
Yeah. Sababu
Nimesikia ulikuwa unapiga mashow show huko wapi? Alafu tuambii wala nini?
ilikuwa Morogoro. Nilikuwa na Morogoro na wanangu kina Mandojo, Domokaya, Afande Sele, King Sele, Simba Zee, Inspector Harun Babu, mwanangu wa kitambo toka niko mdogo sana.
Simba Zee. Ulikuwa naye pia.
Rafiki yangu, tulikuwa Morogoro huko. Sehemu moja ya kuna Tropi Lounge pale tulikuwa tunafanya mambo kidogo ya kuhimiza burudani na nini.
Hongera sana.
Kwa hiyo kulikucha, nafurahi, big up sana kwa watu wa Morogoro na watu wote wanaosikiliza Bongo Project sasa hivi.
Safi sana. Tunafurahi. Tunashukuru sana na tunafurahi kuona bado tunaendelea kukitumikia kiwanda cha muziki wa Bongo Flava.
Ya muziki sio kusema ngumi au mpira kwamba utastaafu.
Usoka.
Muziki mpaka uzeeni unaweza unafanya.
Yeah.
Kwa hiyo ndio maana unaona muziki ni career ya kudumu. Kwa hiyo naweza kusema hivyo kwa vijana ambao wanafanya music waelewe kitu kama hicho, wawe serious na kujua kwamba hichi ni kitu tukitengeneza kimekuwa serious, basi tuweze kufanya serious tunaofanya.
Sawa sawa. Sawa. Tuachane na Daz Baba yule wa Tanzaniano, tuachane na Daz Baba wa Daz Nundaz. Tuende na Daz Baba huyu ambaye tuko nayo leo. Project gani ambayo iko mtaani kwa sasa?
Yeah. Kwa mpaka sasa hivi nafikiri project ambayo iko mtaani ni album ambayo nilirekodi mara ya mwisho, ilikuwa inaitwa Karibuni Tanzania.
Karibuni Tanzania.
Yeah, nilikuwa nahimiza mambo ya utalii kwa sababu nchi yetu tumejaliwa neema, tumejaliwa mlima Kilimanjaro, tumejaliwa mbuga kama Ngerengere, nani Ngorongoro, Tarangire, ukiangalia Mikumi, au sio, Ruaha National Park, mbuga nyingi tumejaliwa na vitu vingi, madini kama Tanzanite ambayo inawakilisha tu nchi yetu Tanzania.
Morogoro. Sawa sawa. Na mahifadhi ya kutosha yani. Sawa.
Kwa hiyo nikaamua kuimba ya album niipe jina la Karibuni Tanzania kwa sababu nyimbo nyingi zilikuwa zinazungumzia sana Maudhui ya Kiafrika na hususan katika nyanja hizo nilizozizungumzia, kuna mali, kuna nini na nini.
Yes, yes.
Kwa hiyo karibuni tuweze kupata pesa za kigeni tuweze kuendeleza nchi yetu.
Sawa. Nchi yetu isonge.
Yeah. Kwa hiyo nilikuwa nahimiza utalii, albamu yangu ya mwisho.
Kwa hiyo turudi kwenye, yani ulichokifanya ni katika kumuunga mkono pia Rais wa Jamhuri na wote katika ile kazi iendelee sasa, na unaendeleza jahazi hilo.
Rais wetu Mama Samia Suluhu. Jamaa, na mimi ni idea kwamba nilifikiria hivyo, na ilipokuja kusikia hizo project za Mama Samia amefanya kitu kama hicho, nilizidi kushukuru Mungu kwa sababu
No, no.
kwa wanamuziki tukawa hatujafanya kitu kama hicho, kusifia utalii wetu na nini.
Kwa njia hiyo.
Wanamuziki sisi tulizungumzia katika kizazi chetu sisi, wengi tulikuwa tumebase katika mambo mengine.
Sasa.
Kwa hiyo hicho kitu mimi niliona uzalendo kwanza, hata kuisifia nchi yangu na kitu fulani na kitu fulani, jambo muhimu. Na big up sana kwa Mama Samia, amefanya kitu kikubwa, nchi yetu inajulikana sasa mbali kwa utalii.
Sawa sawa. Vipi kwenye hiyo album una jumla track ngapi?
Track zipo 10.
Unaweza kazi outline.
Ya, kuna Karibuni Tanzania, Sogea Pale, kuna unaweza kuzungumzia jela, sababu kuna waharibifu, watu wanafanya uharibifu. Niko na Juma Nature humo wanazungumzia.
Okay.
Wao kuzungumzia nyingine, niko na Mankonka, sauti zetu zinavuka mipaka, kwamba nazungumzia muziki Kiswahili sasa hivi kinaweza kinafika mbali, watu wanatumia Kiswahili, Marekani wanatumia Kiswahili.
Inaenda.
Kwa mfano ukisikia katika hata nyimbo za Damian Marley, unaweza kusikia akwambia habari gani, Nasi anajibu nzuri sana, anasema let's switch the language and we go to Ghana. Kwa hiyo anaongea Kiswahili, kwa hiyo Kiswahili chetu kimekuwa, kwa hiyo I'm proud of it.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kuna nyimbo nyingi mle kama kwa nini ubake, pia nikaangalia upande wa pili katika jamii yangu, unajua kuna matatizo mengi yanakuwa yanatokea kila siku, kwa sababu mimi muziki wangu umebase katika, mtu anayemsikiza Daz Baba ajue kabisa muziki umebase katika entertainment, burudisha, education na naweza kusema uniting ya umma pia kitu kama hicho.
Sawa sawa. Okay. Yeah. Ni shule pia. Na kwenda kurudisha pamoja.
Yeah, kurudisha pamoja.
Okay.
Kwa mfano kama unakuta kuna ubakaji, watoto wanabakwa, yeah, unakuta vitendo vile sio tofauti na kibinadamu na haki za binadamu na hata kiutu, tunazungumzia hivyo. Kwa hiyo nimezungumzia vitu vingi katika kila nyimbo, ukisikiliza ukipata kuipata albamu yangu iko Boomplay sasa hivi, ukipata kuipata unaweza ukasikiliza vingi.
Sawa.
Siwezi kumalizia kuchambua kila kitu.
Sawa.
Vizuri usikilize album ya Karibuni Tanzania, download Boomplay.
Kwenye hiyo hiyo album naomba tuanzie hapo.
Yeah man.
Pengine unafahamu kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu alianzisha Royal Tour kwa ajili ya kutangaza vivutio vya nchi yetu. Pengine katika hii album ambayo umeifanya ina nyimbo nyingi ambazo zinaitangaza nchi pia.
Yeah.
Labda ushawahi kufanya jitihada za kuonana na wizara husika na kuona namna gani zile nyimbo ambazo umeimba kwa ajili ya masuala ya vivutio vya nchi zinaweza kutumika katika kutangaza utalii kwenye sehemu tofauti tofauti, na mkaweza kuongea. Ni biashara fulani ambayo inakupa wewe faida moja kwa moja, lakini pia taifa inanufaika nalo, kwa sababu tunaweza tukawa tunahangaika na nyimbo nyingi pengine za kusifia mbuga zetu ama hifadhi ama vivutio vyovyote, kumbe wewe uko nazo. Basi pengine ushafanya huo mchakato.
Yeah, nyimbo ya Karibuni Tanzania inazungumzia kwamba nakwambia karibuni wote nchini Tanzania, kwetu kuna vitu vizuri vya kuvutia, taifa najenga mwenyewe Mtanzania, uhuru na amani mimi bado napigania. Yaani kwamba nazungumzia kwamba hivi vitu bado vipo na mimi bado nitazidi kuviwakilisha, kuwakilisha nchi yangu. Kwa hiyo nimeweza kutengeneza nyimbo ya Karibuni Tanzania kuhimiza utalii kama rais anavyofanya, ni road tour kuhimiza zaidi. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba wizara husika na husika labda na utalii waweze kutumia hizo nyimbo, kwa sababu mtu aliyeweza kusupport mpaka hata promotion ya hiyo nyimbo naweza kusema ni alikuwa ni naibu waziri Juliana Shonza, ndio aliweza enzi zake, ndio aliweza kuchukua ile apeleka TBC wapi safari nini, ikawa hivyo.
Okay, enzi zake. Yeah. Okay. So, labda mkamake sasa deal ya kusema bwana, hizi nyimbo ambazo zinahusu masuala ya vivutio, let's move up brother.
Yeah. Nahitaji kufanya kama hivyo, lakini watu wa kuonana nao sijajua ni watu gani.
Haujafika wizara ya utalii labda.
Nilishawahi kufika, lakini appointment sijabahatika kukutana nao.
Kila kukicha brother ni appointment. Sababu toka unamsema, unavyomsema Shonza,
Ukishapangwa, kwa sababu mimi nilienda mara mbili.
enzi za Shonza mpaka leo.
Yeah, sikuenda tena mpaka leo.
Kwa nini tumekatia tamaa?
No, yeah. Unajua bado I still knock some more, lakini Kwa muda ule niligonga niligonga afu nikawa nimetembea kidogo.
Hii ni kamera yako hii. Hii ni kamera yako hii. Unaweza ukaiambia wizara na wahusika wote kupitia kamera hiyo.
Yeah. Yeah, mimi nilikuwa naomba watu wa Wizara ya Utalii na Maliasili kwa ujumla, au sio? Hazina tuseme kwa ujumla kwamba kuna nyimbo nimefanya inasifia taifa langu. Kwa hiyo ni nyimbo huru kutumika kwa Tanzania kusifia nchi yetu katika mambo ya kuhimiza utalii.
Waombe ukutane nao make deal.
Nilichokuwa naomba labda kwenye ofisi zenu tunaweza tukaonana, nije tuweze kuzungumza kama kwenye matamasha yote ya kuhimiza utalii nchini kwetu, labda unavyosema tourism na nini katika nchi yetu, nihusike kama balozi, au sio?
Safi. Brother amefikisha ombi lake kutokana na kipaji alicho nacho.
Yeah man.
Hope tunaweza tukafanikisha hilo pia. Sisi kama Bongo Project tumelibeba swala lake na kulifikisha sehemu husika.
Yeah.
Kwa hiyo tutaliacha kwa wahusika wa deal nalo.
Yeah man.
Turudi kwenye muziki wetu na maisha mengine pia.
Nashukuru sana. Yeah man.
Turudi miaka yetu sasa ya nyuma kidogo.
Yeah.
Daz Baba kazaliwa lini?
Stone Age au?
Daz Baba kazaliwa lini na wapi?
Ah. Kwa hiyo kusema wapi sitojua.
Hukuwepo.
Ila nitakwambia tu lini. Ambayo lini yenyewe mwaka sitoutaja.
Okay.
Nitakutajia tarehe 24 mwezi wa 12 mimi ndo nimezaliwa.
Amezaliwa kipindi hicho, okay.
Yeah. Temeke ndo makazi niliko kujikuta na kuwa nipo Temeke.
Sawa.
Kwa hiyo nimekulia mitaa Temeke na hata hospitali nilikuwa napata huduma ni Temeke. Kwa hiyo nilizaliwa Temeke, huenda mimi sikuwepo. Anajua hiyo ni babangu na mamangu kabisa.
Sawa, yeah.
Jo.
Jambo jema.
Kwa hiyo mimi nimekulia Temeke, nimezaliwa naweza kusema hivyo Temeke, nimekulia Temeke. Ya maisha yangu yamekuwa Temeke.
Kwa ujumla. Okay.
Yalianzia Temeke.
Safi. Tunarudi kwenye masuala ya makuzi, elimu.
Elimu shule ya msingi, mimi sikusoma chekechea. Ya hizo sijui chekechea, sijui vidudu, sijui walikuwa wanaita au nini. Hapana, mimi nilisoma tu darasa la kwanza kwa 91, niko zangu shule ya msingi Madenge.
Kwanza moja kwa moja.
Temeke pale pale.
Temeke.
Yeah. Kwa hiyo nilikuwa, kwa sababu unajua zamani sisi tumekaa mikoroshini, tumeweza kukaa mikoroshini. Tumekaa sana mikoroshini miaka ya zamani hapo, tukaja tukahamia tena maduka mawili. Kwa hiyo ni mazingira ya Temeke hiyo hiyo. Kwa hiyo nimesoma pale darasa la kwanza mpaka darasa la saba. Nimemaliza hapo 97, nimemaliza hapo shule ya msingi Madenge.
Sasa.
Nimemaliza hapo nikaingia Jitegemee. Ndio nikaanza form 1, hapo nimesoma mpaka form 4. 5 na 6 nikasoma Makongo. Kwa ndio elimu yangu ya A level na level pale.
Baada ya Makongo.
Baada ya Makongo nikaenda British Council. Nikasoma mambo ya ujasiriamali. Kulikuwa kuna kozi zimetokeza pale, tunafanya kama mitihani watu tofauti wengi, afu mnapata nafasi, wale mnaochaguliwa mnaofaulu mnafundishwa zile kozi. Kwa hiyo nilipata nafasi hiyo, nashukuru sana British Council wamenisponsor, nikaweza kusoma vizuri ujasiriamali, nikaelewa.
No.
Imenisaidia mpaka leo. Baada ya hapo nikatoka nikaingia Bagamoyo, chuo cha sanaa TASUBA pale, taasisi ya sanaa.
Oh. Sasa.
Kwa pale nilisoma sound design. Kwa hiyo my profession ni sound engineer and sound designer.
Sound design. Kwa ukikaa kwenye masaundi bro,
Kidogo naelewa vitu, huwezi kunidanganya danganya.
moja moja mpaka mwisho, ukisema naanza kuseti hii sound inatulia hii.
Ninavyoweza mimi nilivyoelekezwa ninavyojua.
Na vijana wangu wanahangaika na umetulia tu brother kwa. Wewe ni wa kutufanyia hivi wewe?
Ah, hizi usikalie viti vya watu. Kwa hiyo hata mimi mwenyewe nikienda studio, yani siwezi kuambia eti China, yani nikamwambia producer wangu kwamba ah, yeah, hivi, yeah, mfano unajua sana, hapana.
Eh.
Kusoma sio kujifanya unajua sana, unaelewa?
Sawa.
Kusoma ni kusoma tu, hicho kitu umekisoma ni cha kwako.
Sawa.
Watu wanajua professional kwa hivi na hivi hivyo. Lakini sio kuwaona wengine hata hawajui, wewe ndio unajua sana, hiyo si nzuri.
Kuweka vitu vingine hawajui. Okay.
Yeah.
Poa sana brother.
Kwa hiyo upande wangu wa elimu uko hivyo. Yeah, academic uko hivyo.
Fresh. Elimu ipo hiyo, tasuba inatosha bana. Tunasonga. Si maisha yanaenda.
Maisha ya kila siku ni yale yale, usema kikubwa tunamwomba Mungu azidishie uzima.
Sio. Turudi kwenye swala la muziki sasa.
Yeah.
Ilikuwaje ukaanza kufanya muziki?
Ah, yaani mimi muziki naweza kusema sijui ni hisia tu ambazo nimekuwa nazo nikiwa mdogo, kwa sababu nilikuwa niko darasa la 3 la 4. Hiyo nikitembea nikiwa kutana na wanangu rafiki zangu wakina Waziri hao, Inspector na GWM hawa kina D Chief na wafuata kwao.
Mm. Yes.
Nani, sababu mimi nilikuwa na kama duka mawili, kwa hiyo kwa rahisi kuibuka taifa hapa kwa washikaji zangu GWM, kina Blaza KR, mablaza zangu wale.
Mm. Nje kule, nyuma kule taifa. Mm.
Kwa hiyo nikienda kule da Blaza vipi, mimi naangalia na nikiangalia kina Tupac wanavyochana kina nani huko, mimi sielewi kitu, yani kwamba naona na hii michano mbona sisi tunafanya, inawezekana hivi na hivi. Yani ni hisia ambazo mtu nimetoka nazo
Mm.
kwenye damu, kwenye mwili wangu, tumekuta napenda hicho kitu kama fani yangu. Naweza kusema hivyo, siwezi kusema kwamba ati ni kwa sababu ya mtu fulani ndio nifanya nifanye. No. Mimi mwenyewe tu kusikiliza muziki mara nyingi na kupenda wale wasanii wa nje wengi walivyokuwa wanafanya, ikanifanya nifanye music.
Okay. Mm. So hiyo kitu ilikuwa toka utotoni au baada ya kukua ndo ukaja?
Na nilivyozungumzia ni utotoni.
Ni utotoni ndio ulikuwa unaenda unafanya hivi, ulikuwa unaandika.
Yeah. Yeah, yani kwa mfano kwenye ma concept naandika muziki wangu, nachana, najirekodi, najisikiliza.
Mm. Mm. Hapo uko primary hapo.
Niko primary msikiliza kina MC Ama, nini, nasikiliza, kusikiliza zile, kusikiliza kina Saleh Jabir kwa hapa Bongo, ndo Ice Ice Baby, tum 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 tum.
Mm. Mm. Mm.
Ice Ice Baby. Sasa vile anapochana Kiswahili alafu nikisikiliza kina MC Ama mbele, nikanaona kumbe kumbe kuchana kama yani tunaweza na sisi tunaimba.
Mm.
Si unajua yani napenda kuimba.
Mm.
Kwa hiyo nikajikuta tu nipo kwenye music.
Okay.
Mimi mwenyewe kusikiliza nyimbo hizo. Kwa sababu baadaye kuja kwa mablaza zetu kama unakuta Mawingu, kina Osman Chaidi wale mablaza.
Mm. Mm.
Wanakufuata wanakuelekeza wanakuambia dogo kaza unaweza, si unajua zile.
Mm.
Na nimekutana na mablaza tofauti ambao walikuwa kipindi kile kama kina Chief Ramso wa kwanza unit, wakwambia dogo unaweza kaza hivyo.
Mm.
Kwa hiyo baadaye nikaja nikaenda nikakutana na mwanangu Temba. Temba, Mheshimiwa Temba.
Mm.
Tukaunda kundi letu Scrimmage,
La kwanza kabisa Skynet.
yeah, tukaona hii tuite Scrimmage kakinyamwezi sana, Manduli, tukajiita Manduli.
Mm.
Manduli ndio shughuli hatari.
Manduli ile Manduli mob ile mmeianzisha hiyo.
Manduli mob. Nikawa mimi na Temba.
Mm.
Baadaye tukaja tukawa na dogo mwingine tena ija, lakini kwa sababu alikuwa yeye kwa UWP, hakukaa sana kwenye kundi. Tukawa mimi na Temba hivyo hivyo.
Mm.
Kwenda shule hiyo tuko form 1 sasa.
Mm.
Yeah. Kwa hiyo kuna maconcert ya mashule tofauti tofauti tunakutana, tuna perform pamoja nini nini.
Mm.
Ndio hapo baadaye inazaliwa Daz Nundaz.
Mm.
Yeah.
Ukaisaliti Manduli.
Hamna usaliti, mimi hadi leo ukiniambia mimi ni Manduli, mimi ni Daz Nundaz, mimi ni Tanzaniano.
Tanzaniano.
Sababu hivi vitu vyote ninaanzisha sababu mimi napenda umoja.
Mm.
Mimi sipendi kutengana tengana, yani unajua kuna ile mtu anasema mimi naweza kuliko wengine.
Mm.
Hiyo huwa haipo. Kwa sababu ingekuwepo hivyo basi du watu wasingekufa.
Mm.
Au sio? Aliye juu, yani aliye juu yuko juu.
Angebaki.
Ndio maana rusha jiwe tu litashuka.
Okay. Wakati mnaenda kufanya na Temba kundi, mlibahatika kurekodi ngoma yoyote?
Yeah.
Ngoma ipi ambayo mrekodi mkiwa na Temba?
Nirekodi kuna nyimbo
Mkiwa Manduli sasa.
Manduli Mob ilikuwa featuring Soul Thing.
Eh.
Ndivyo ilivyo binadamu, kupeta kwa zamu, kutesa kwa zamu, pata ufahamu. Ndivyo ilivyo binadamu, kupeta kwa zamu, kutesa kwa zamu, pata ufahamu. Kitambo chorus anapiga solo, mimi naimba nachana verse, anakuja Temba, bongo ilipi, akili hainipi hivyo.
Mm.
Yaani ni zamani, naweza kuzungumzia miaka 97 hiyo.
Mm. Zamani. Mlirekodi ngoma ngapi mkiwa Manduli?
Manduli tulifanya hiyo, tukafanya na nyingine, wanga wafe, wanga wafe, uchawi uishe, machizi tupepete tupete, wanga wafe, uchawi uishe, machizi tupepete tupete.
Hey.
Yaani kuzungumzia mambo sio watu wachawi wachawi, watu wanasema kuna uchawi, sasa watu si itikadi za Uswahilini.
Asa Temeke tulivyokulia sisi.
Unakuta usimtanie vile ka message ikawa hivyo.
Mm.
Kwa hiyo baada ya hapo kuja kwa jitegemee sasa pale.
Sasa. Mm.
Niko mimi pale jitegemee na Temba naye ipo jitegemee.
Yes.
Daspi naye tuko naye Manduli ipo jitegemee.
Mm. Mm.
Na mimi sasa nimehama sasa Chang'ombe, Temeke, nishahamia Tabata.
Mm. Mm.
Kwa Tabata kule nimekutana tena na Daspi. Daspi bwana mkubwa alikuwa anajiita Kama anataka kuja home baby, home baby, anaelekeza kama mtu anataka kuja Tabata
Baby, kama unataka kuja home baby.
Sasa ndio tulikuwa tukaa kundi ile pale shule, ndio kama Manduli, kina Kisoki, na wengine wako jeshini, washikaji wengine tulikuwa na mobu ya pale jitegemee, kajiteute au nini.
Mm. Sawa sawa.
Kwa hiyo Feruzi anatoka zake Makongo, Na kina Critic nani wanabukia kule, mimi natoka kule sometimes nakuja tunakutana Mwenge pale, tunafanya ma freestyle nini, tukakubaliana tukajiona yani mimi nikaona kina Feruzi nao mbona hawa wanangu wakali hawa nao wanaweza, ngoja tufanye kitu, si unajua wanangu tuweze tukafanya dongo.
Mm. Hii chemistry.
Kwa hiyo tumeke tusimameni kama Daz Nundaz. Feruzi ndo aliongea hicho kitu, umeona?
Mm.
Poa, alikuwa anasimama kama Daz Nundaz, tukasimama. Ndio mwaka 98 tunaenda kurekodi track ya Maji ya Shingo, ndio iliyotutoa Daz Nundaz.
Maji ya shingo, maji ya shingo.
Yeah. Maji ya shingo yamenifika mwanamkiwa. Sasa hiyo ni remix, lakini ya mwanzo yenyewe ilikuwa nakwambia maji ya shingo yamenifika mwanamkiwa, sisi siambiwi la kutamkiwa, jela ni kitu gani?
Tupe hiyo track hebu. Yeah.
Nitakwenda nitaachiwa, kama vikesi mbuzi vingi nishasingiziwa, mbele kiza kimetanda, sio ni njia, mbele kiza kimetanda, sio ni njia, nipo njia panda, mi sio ni kimbilio, moyo wenye vidonda sasa unanienda mbio, nimeshazama kwenye tabaka la matatizo, vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwa naimba message wanakuzungumzia, angalia maisha ya kipindi kile, watu wengi yani, kwa sababu unajua utandawazi ulikuwa bado haujakuwa na nini.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mambo haya ya kufichua kusema labda watoto wananyanyaswa au nini nini nini, ilikuwa sio sana kama sasa hivi. Unajua mtoto akinyanyasika kidogo ni rahisi watu kujua, kuna mitandao na nini, tofauti na zamani.
Mm. Masimu hizi watu wanarekodi tu.
Kwa hiyo sisi tumefikisha message kupitia music, kama ndio maana nikwambia muziki wetu wangu mimi special mimi, ukiona mimi nashiriki kwenye hiyo nyimbo au huo muziki, kama kujua au kama uburudishi unaelimisha, ila una unite pia na una make peace, lakini sio matusi na vitu vingine.
Sasa. Mm. Mm.
Yeah.
Poa sana. Track ya kwanza kwa kuingia studio rasmi ukaachia ngoma ukasema hii inanipeleka mjini, ama ile ambayo ilianza sasa kutambulisha watu kaanza kumfahamu David Nyika kama Daz Baba, ilikuwa ni track gani?
Kama solo artist au labda kama solo artist naweza kuzungumzia, tukiachana na hizo nilizokuambia kutoka 90 na ngapi hizo za makundi
Kama solo? Yes, yani hizo.
ambazo nilifanya na washikaji kina Temba na kina Solo labda kina nani.
Kabla ya hapo ulikuwa hujafanya solo artist kabla ya kufanya na Manduli?
Mimi nilipoanza tulianza tu Manduli, tulianza kuungana na mwanangu Temba, nilikuwa ndio peke yangu lakini sikurekodi.
Okay. Mm.
Nilikuwa naenda tu kuchana lakini sikurekodi.
Okay. So track ambayo ikutambulisha sasa Daz Baba, achana na ukiwa na kundi, ukiachana na ukiwa solo.
Yeah, track iliyonitambulisha mimi kama Daz Baba ni Why, ambayo nilifanya na Mangwea.
Ah, na Ngwea.
Yeah.
Okay.
Daz Baba nishakuwa mtu mzima mi, sasa nahitaji mrembo wa kuishi nami, kuzaa na kulea watoto nami, kwenye shida na raha vumilie nami, asinifanyie kama barua, kasababisha njaribu kujiua, anipe mapenzi nimpe mapenzi, naye aya enzi asinifanyie.
Sawa sawa. Nashukuru kumpata.
Yeah, kwa hiyo ni track ambayo ilinitambulisha mimi.
Ah, tunarudi sasa hapa.
Why?
Ndio patamu sana, nilikuwa napata amani. Kwenye wife ulileta reference ya barua, si ndio?
Yeah.
Kwa maana ya barua ambayo mlifanya kama kundi, si ndio?
Ilianza kutoka kwenye kundi yeah.
Kwa tuseme ulianza kwanza kufahamika kwenye kundi kwa track gani?
Kwenye kundi ya. Maji ya Shingo, nimeshakwambia hapa.
Maji ya Shingo ikapata
Tumeanza Daz Nundaz kama Daz Nundaz, tumerekodi, tumefahamika wote kwa track ya Maji ya Shingo.
shingo, ikawatambulisha Daz Nundaz.
Ikaja Kamanda, ikaja Barua, track hizo tatu.
Mm. Sawa. Kwenye barua ulipiga verse gani bro?
Verse ya kwanza.
Tukumbushe brother ile verse.
Vipi mchizi wangu bwana, naona umesizi, unaonekana kama moyoni una majonzi, au dili zako leo haziendi sawa, jinsi unavyoonekana kama umepagawa. Niambie ili nielewe, ili namie nisipagawe, kwani tangu nimefika na kuona umepoza. Hebu niambie kitu gani unachowaza, sema basi, nini kinachokusumbua?
Niambie kusumbua basi, niambie basi, au kuna mekugasi.
Kimekugasi.
Ah.
Kacha wangu Feruzi anaendelea.
Mwanao sana Feruzi.
Reality.
Ah, kaka.
Yeah. Reality.
Tasema mimi. Basi tuendelee, tuendelee.
Utasema yote mwenyewe. Mimi ni moja kwa moja.
Kwenye barua ile idea ilitoka wapi? Because ilikuwa ni kuifanya kama unajua kuna kitu kikiona kwa mtu mmoja unaweza ukasema yake ni wazo la mtu ukasimama
Yani hiyo wazo lilikuwa tumelipata kuna siku tuko Ubungo pale.
Mm.
Tukawa tuliona kuna kero fulani hizi, ilikuwa sijui mambo ya gari yale, sijui kwa kitu gani, nakumbuka kitu kama hicho.
Mm.
Sasa Mbona issue kama hizi serikali haiangalii namna gani? Nikawa naongea mimi na Feruzi.
Mm.
Ah, hii serikali inabidi kuandikia barua. Unajua hiyo?
Mm.
Kuandikia barua kwa mfumo hata wa nyimbo nini nini. Ah, sababu kakaa hivyo tunafikiria fikiria hivyo. Ile wazo likamfikia hadi Critic. Critic akasema barua, bonge la idea.
Mm.
Tengenezeni hiyo, tengeneze ikiwa mapenzi hiyo itakuwa kali. Ndio tukaweza kufanya idea ile pale ya barua.
Okay. Kwa hiyo Critic ndio kuja akachange the idea. Idea ilipatikana kwa wewe na Feruzi, lakini Critic ilivyokuja kwenye kundi, wanangu hii tukipeleka huko ndo itanoga, na ikawa kweli.
Akaichanganua. Yeah, Critic akaja akam implement. Huko itakuwa unyama. Ikawa OG.
Sana.
Yeah.
Album ya kwanza ndio Maji ya Shingo.
Album ya kwanza inaitwa Kamanda ya Daz Nundaz.
Kamanda Daz Nundaz.
Yeah.
Ambao ndio Maji ya Shingo ilikuwa ndani.
Yeah, kuzungumzia album ya Kamanda ina maana kuna Kamanda nyimbo, Maji ya Shingo, Barua, Shuka Rhymes, Matatizo, Nitafanya Nini Sasa, Kioo, track kama 8 hivi na outro na intro, kwa hiyo kwa vitu kama 10 pekee.
Mm. Mm. Ndio zilikuwa mda. I say, moja kati ya vitu ambavyo Daz Nundaz walikuwa wanasifiwa navyo ni uwezo wa kuimba na kurap same time.
Yeah. Yeah man.
Kitu ambacho watu wengi ni kigumu sana kwao.
Yeah.
Ndio.
Yeah.
Hususan ni muziki wa sasa, ni watu tumejitanabaisha kwamba mi kama nachana ninachana tu, mi kama ninaimba ninaimba tu, siwezi rap.
Si. Yeah.
Lakini Daz alikuwa akichanganya ile kitu na flow yake na kuwa tamu sana.
Yeah.
Baada ya Barua, ikasikika Kamanda pia.
Kamanda ilianza ndio ikaja Barua.
Kamanda, yes, ilianza Kamanda ikafuata Barua.
Yaani kutoka Maji ya Shingo ikaja Kamanda afu ndio ikaja Barua.
Mm. Kamanda. Idea ya Kamanda ilikuwaje?
Ah, idea bwana hizi zimepatikana katika mazingira hayo nilikuwa nakujaribu kukuelekeza, tunakuwa pamoja.
Mm.
Kwa sababu mimi siwezi kusema eti fulani ndo ametoa idea au mimi nimetoa huyu.
Mm.
Zile zinapatikana katika mpo mob pale, mnazungumza na hivi mnapata melody.
Mm.
Kwa hiyo tulikuwa tunatembea nafikiri na Feruzi huyu na mimi.
Mm.
Kwa hiyo kuna melody fulani. No, hiyo ni nyimbo nyingine. Kamanda ni maskani. Yeah. Na mtu alianzisha melody alikuwa ni Feruzi, ameanzisha melody. Ta
Mm.
ta. Kwa tunaitengenezea tengenezea maneno, baadaye tukatengeneza, tukasema tuandike nyimbo fulani serious, na kwa sababu ni mimi niko na mawazo nikiangalia kipindi kile, alafu Nyerere ametoka kufariki na nini,
Kwani 99 ile?
98 kuja 99.
99.
Hapo nyimbo tumerekodi, yaani 99, 98 Maji ya Shingo, 99.
99. Yeah.
Kwa 99.
Mm.
Nyerere, nakumbuka Nyerere kwa toka kitu kama hicho, kuna msiba kama huo.
Sawa sawa.
Kwa hiyo nikafikiria vile vitu na nini, na tukajaribu kurelate kusema bana, katika maisha kuna hatua moja kuzaliwa, ya pili utaishi, ya tatu utakufa. Kwa hiyo lazima tuandike kitu message pale kuwashtua watu wawe aware kuna Mungu, kuwe kuna hofu kwamba unajua kuna kufa, kwa hiyo ukumbuke hata kuna Mungu pia.
Mm. Sawa sawa.
Yeah, ndio ilikuwa lengo letu kubwa ilikuwa ni hiyo.
Unajisikiaje mpaka leo inabaki kusimama kama miongoni mwa nyimbo bora ambazo leo ukitokea msiba yoyote mtu maarufu lazima usikie Kamanda inapiga?
Yeah. Mimi namshukuru Mungu, tunamshukuru Mungu sana.
Mm.
Daz Nundaz kama Daz Nundaz na imani tunamshukuru wote, tunamshukuru Mungu.
Mm.
Sijui kama kuna mtu ambaye atamshukuru Mungu hapa, itakuwa labda ipo kinyume na sisi.
Mm.
Lakini mimi namshukuru Mungu na tunamshukuru Mungu pia kwa kutupa mawazo ambayo kidogo ameweza kuwepo na jamii mpaka kesho, kwa sababu sisi tulichokifikiria kinatendeka mpaka baadaye, sababu kifo kipo.
Mm.
Kwa hiyo tunachoshukuru Mungu zaidi ni wale watu kupokea ule ujumbe na kufanyia kazi, ni ile kukubali kusema hichi kitu kweli kipo.
Mm.
Kwa hiyo tayari ile hofu wanayo kwamba binadamu unaishi baadaye utakufa. Kwa hiyo lazima watu wanafanya ibada hata kumwomba Mwenyezi Mungu.
Mm.
Yeah.
Sawa sana. Kwa Kamanda pale, Kamanda ulipita kwenye verse Kamanda.
Safari yangu sasa imeshawadia, kurudi kwa baba yanipasa naga dunia. Mwili umenyong'onyea, viungo vimelegea, fahamu nishapoteza, nimezingirwa na kiza, milango yangu ya fahamu ishafunga, kamanda na upoteza uhai nalamba mchanga, umeshawadia wasaa, nakata tamaa, Israeli roho yangu ndo anaitwa, maandiko ya baba
Zingirwa na kiza ishafungwa, pumzi kata tamaa, shatimia,
na uko ahera sijui wapi tafikia. Jamaa, naomba mnisamehe makosa yangu iliyotenda, ili nipate makazi mema huko napokwenda. Kiroho nipo nanyi, kimwili sipo tena. Fuateni yale mema niliyofanya na kusema. Kwa huzuni nawaga tena sirudi, nasindikizwa na marashi ya ubani na udi. Kwenye kaburi mtanihifadhi, na mbinguni ndo yangu milele makazi. Maombi yenu ndo yatayoniponya, ili moto wa jehanamu msije uona. Bongo Project Masera Masera.
Nyimbo zilikuwa zina ujumbe sana, yaani mimi napata kazi sana kufikiria wasanii wa enzi hizo ama wasanii waliokuwa wanafanya muziki na kuandika enzi hizo walikuwa wanafikiri kwa namna gani?
Mimi naweza kusema ni vipaji. Ni vipaji vya kipaji cha mtu, kwa sababu kwa kipindi hicho ukiangalia, ukijaribu kwa sana, yani kwa nini kulinganisha na sasa hivi, compare, hamna nani, hamna kama zamani ilivyokuwa. Yani zamani ilikuwa kwamba kila mtu ana staili yake. Ukimsikiza Juma Nature unakuta ana cheche zake, ukisikiza Daz Nundaz ana cheche zao, ukimsikiza Professor J Hard Blasters hao ana cheche zao. Ukisikiza yani hivyo hivyo, yani kwanza wengi wana staili yao. Ukimsikiza Babu Inspector na staili yake, GWM Mazimu staili yao. Yani ukija kusikiliza hata wanaoimba JD staili yake, Stara staili yake. Tofauti na saizi mwanangu, nasikiliza mziki mwanangu mmoja mwaka mzima.
Alafu nimepata stori zako pia kwamba kuna ngoma yako moja ya piano lipo. Watu wanasema
Karekodi nani?
Watu wanasema
Wewe mjasiri hapa kumkubaa tu.
Kama kuna management mpya ambayo umeipata
hapa kumkubaa tu, mjasiri aache asili. Majani mwenyewe unajua.
Unajua nini bro?
Nakamua tu.
Si Daz. Mimi nataka nifanye kipindi na Daz.
Kwani piano ni nini? Piano hizo ni biti.
Okay.
Hizo ni biti ambazo zina maudhui ya Kisauzi kwenye muziki wa kwaitwa South Africa, ambazo mimi sio muziki wangu, mimi muziki wangu Bongo Flava. Kwa hiyo mimi sijajaribu kufanya muziki wenye asili ya Kisauzi. Mimi nafanya zangu muziki wenye asili ya Kibongo.
Okay.
Ambao wenye flavor za bongo. Utumie sana bongo kupata kutoa hizo flavor na utumie sana hiyo bongo kuichambua hii flavor.
Safi. Kwa hiyo tunaweza tukasema kwamba rasmi safari yako ya muziki ilianza 98.
Hapana.
97. Baada ya kuachia track ikiwa na Manduli ama
Ukisema rasmi yani kwamba kurekodi.
Yes.
Yeah, 97.
mambo yalianza. Okay.
Ila kwa kusema kwanza kuingia studio ni hizo miaka hiyo 94, 95, 96. Naenda na rekodi, lakini kitu hakifiki ila 97, 98.
Kuanza kufahamika.
Naweza kuzungumzia kwamba ni 98 kwa sababu ile ndio tulifanya Daz Nundaz, na ndio naweza kusema maji ya shingo ni mzizi wa uimbaji, wanaoimba imba wote wakae ukijua ile ndio nyimbo yao mzizi wao.
Daz Nundaz. Wa yote haya ambayo yametokea. Bro, mbona unatupeleka mbali sana? Mbona kila mmoja asema yeye ndo mwanzilishi wa hii kitu, hivi mimi ndo mzizi wa hichi kitu.
Sio mwanzilishi. Tunazungumzia roots, roots, unajua roots. Sizungumzii uimbaji mwingine, nazungumzia roots kama style tunaoimba sisi. Nafikiri unaona kuna vijana wengine wanaimba kama Daz Nundaz walikuwa wanaimba, kujaribu kuwasikiliza sikiliza wanatoa vipaji.
Hivi kati ya Daz Nundaz na wazee wa hip hop Banju ni wapi ambao walianza kufanya muziki?
Ya Mandojo sio wadogo zetu bwana naye bwana.
Wadogo zenu sio?
Ndio, ya, rasta peace sana, afu tunaishi vizuri.
Wana sana bana.
Wana sana kwa sababu chemistry yetu sisi tulikuwa tunajua tutawapata watu wengine wanaoendana na uimbaji ule. Ndio maana unaona kulikuwa kuna Big Dog Pose walikuwa wanaimba vile ambao ni wenzetu, na ukiangalia hao hapo kina Mandojo ndio uimbaji huo, na wasanii wengine unaoona wengine hata baadaye kina Dito, kina Koba, ukiangalia uimbaji ule ni uimbaji ambao tulikuwa nao, tumeanza nao sisi, kutoboa nao.
Yes. Yes. Yeah. MC Koba na Bibi.
Yaani ile kutoboa nao hewani watu kuanza kujua kwamba bwana style hii bwana, hii bwana tunaifeel bwana, hii kama Jamaica kama wapi.
Hii style inaenda hii.
Hivyo sisi tuleta utofauti, mradi tu muziki wetu, mradi tu ufike. Ndio maana tunajaribu tu kuleta kwa hisia style tofauti.
Ukiwa na Daz Nundaz mlifanya album ngapi?
Moja tu.
Ni hiyo hiyo tu moja.
Kamanda.
Baada ya hapo
Baada ya hapo nimeendelea na project zingine kwa sababu Feruzi alikuwa na project yake.
Kafanya albamu ya Starehe. Alipomaliza Starehe nikatakiwa mimi kufanya albamu yangu. Nikafanya project ya Elimu Dunia ambayo ndio na mangoma bao namba 8 nipe 5.
Mm.
Ndio albamu yangu ya kwanza na ndio albamu iliyonijulisha mimi, watu wakanijua Daz kama Daz Baba solo ana uwezo kiasi gani au vipi.
Na. Mm.
Elimu Dunia. Someni, acheni kelele.
Ulikataa lakini.
Kuimba nyimbo mjomba sio kama umefanya wewe. Ukiwa na maana hiyo ina maana unajiimbia mwenyewe. Sasa basi na mshabiki wewe mwenyewe.
Mm.
Mimi naimbia jamii yangu ya Tanzania na Afrika na dunia kwa ujumla. Muziki wangu unafundisha kama nilivyosema, unaelimisha, unaburudisha kama hivyo.
Mm.
Kwa hiyo mimi ni mwanamuziki wa dunia, sio mwanamuziki wa hapa hapa.
Poa sana. Poa sana brother. So wakati mnafanya kama crew ya Daz Nundaz, mlikuwa mko watu watano.
Yeah. Yeah.
Wewe, Daz Baba, Feruz, alikuwepo Critic,
Mimi ndio Daz Baba, Daz Mwalimu,
yeah, alikuwepo Critic,
Critic Sajo Larumba, Feruz.
Sajo, Feruz na Lalumba. Ndio, kwa mko watano.
Yes.
Lakini watu ambao tuliwasikia sana walikuwa ni wawili.
Yeah.
Na kwa nini kundi lilikufa?
Mimi siwezi kusema lilikufa au limekufa.
Mm.
So si bado tupo hai, kitu kinakufa watu wakifa. Si wote tupo hai na bado na muda wote project inaweza kutokea tukafanya, kwa sababu mimi sio Mungu au yeye huyo atakayekataa sio Mungu, sababu hatujui, umeona?
Mm. Mm.
Lakini tulisimama baada ya mimi kufanya project yangu, kufanya project ya Feruz, kufanya project yangu, ikatakiwa ifanyike project ya Critic, Larumba na Sajo.
Mm. Mm. Sajo.
Hapo Critic akawa anaingia kwenye mambo mengine tena ya kuokoka, akampokea Yesu. Kwa hiyo pale ikaona kumpokea Yesu na mambo yakawa yameingiliana, unajua albamu ile ya kufanyika.
Mm. Mm.
Kwa hiyo katika hapo tena kwa kuna stories zingine za uzushi uzushi kwenye kundi, au sio? Kuniongelea mimi niliongelewa vibaya kwa kweli, naweza nikaongea hivi, au sio?
Wewe uliongelewa vibaya na washikaji ndani ya kundi.
Niliongelewa vibaya na washikaji ndani ya kundi kwamba mimi natumia madawa ya kulevya, ambacho kitu kilikuwa sio.
Mm.
Kwa hiyo basi mimi nikaji babangu, marehemu babangu aliniambia jiengue, kaa pembeni tu. Don't argue with the fool. Mimi nikakaa zangu pembeni.
Mm.
Na kukaa kwangu pembeni kwa sababu mimi nilikuwa napenda umoja, ndio nikaunda Tanzaniano, ndio ipo hadi sasa hivi hapo. Kwa hiyo baadaye ndio mambo yamekuwa, tumekuwa peace nini mpaka sasa hivi tuko peace.
Mm.
Lakini hamna kilichovunjika, matatizo yalikuwa ni hayo tu. Kwa hiyo Daz Nundaz ipo, members tunaofanya music, nipo mimi nafanya music kama kawaida, mashows kama kawaida, majuzi umeona Morogoro tunatimua vumbi tu kama kawaida, au sio bwana?
Mm. Mm.
Larumba na Feruz Sajo ya Critic anatuwakilisha katika upande wa pili.
Mm.
Sisi tupo katika elimu dunia, Feruz anatuwakilisha elimu haya.
So katika swala hilo, hii umenipa mpya hii ya kusema kwamba ni washikaji zako ambao ndio walileta hizi stories za wewe kutumia dawa za kulevya.
Critic anatuwakilisha elimu haya.
Mi sikuwahi kujua kama ilikuwa ni washikaji zako, na hiyo tunataka tuiweke pembeni kidogo ya masuala ya madawa na vitu vingine.
Ya mimi sipendi kuendelea kuzungumzia vitu kama hivi. Sihitaji kwanza hata vitu.
Mi narudi kwenye kundi kwa sababu moja ya sababu ambazo nilipewa kuhusu kuvunjika kwa kundi ama kutokufanya kazi tena pamoja ni kwa sababu ya mafanikio ambayo yalipatikana ndani ya Daz Nundaz kwa enzi hizo, na baada ya mafanikio yale viongozi mlionekana kuwa ni wewe na Feruz na
Mimi sikuwa kiongozi. Kiongozi alikuwa Critic.
Critic, watu ambao walikuwa wanapigiwa sana simu, maana baada ya pale
Critic unaopigiwa simu sana. Mimi sipigiwi simu sana. Iko kitu gani kusema napigiwa simu sana kivipi?
kwa sasa hivi au kwa kipindi hicho, sababu tunajua
Yaani sipigiwi simu sana, sijaelewa hizo simu sana, napigiwa simu sana.
kipindi hicho ndo nakuwepa sasa scenario ambayo ilikuwepo kipindi hicho yes, ilikuwa ni simu za kazi ambazo simu zinapigwa sana kwa Feruzi.
Simu za nini yani kivipi yani? Labda unielekeze. Za kazi au simu za kazi mimi nilikuwa sijawahi sikuwaga napokea. Feruzi na Critic ndio na
Feruzi ambao baada ya ile ya album pale kufanya vizuri, si ndio? Feruzi akawa amepata simu. Kwa kazi nyingi zilikuwa zinapigwa kwa Feruzi, na Feruzi akawa anamchukua mwanae Daz Baba ndo anaenda kufanya zile kazi.
Hamna ukweli, hamna hiyo.
Mm.
Ukweli ni ule ninaokuelekeza mimi mwenyewe.
Mm.
Kwamba ni uzushi tu wa kibiashara uliotokea kwenye kundi kwa manufaa tu ya watu fulani ambao walikuwa labda wana manage mtu fulani katika kundi, kutaka biashara ifanyike hivi afu tumchukue na labda tufanye hivi afu ikashindikana, basi huyu tumpakazie iwe hivi.
Mm. Mm. Mm.
Huyu ili huyu tumuinue iwe hivi. Ilikuwa hivyo, lakini haikuwa kujenga, ilikuwa kubomoa na mwisho umeona. Ndio maana unaona bado sasa hivi bado tupo.
Mm.
Tupo timamu, watu tuko physically nini fresh. Nakwambia ni peace and love kwa Rasta. Urasta ni kuishi katika upendo.
Mm.
Love is my religion. Upendo mimi ndio dini.
Umenipa kitu kingine hapo kwamba ndani ya kundi kuna mtu alikuwa na manage msanii ndani ya kundi.
Yaani ina maana kwamba wewe ukiweza kushawishika ukaenda kule, maana wewe kuna watu labda kuna
Mm. Oh, kwa hiyo kwamba yani ile kitu ilifanywa kwa sababu ya mtu alikuwa anamhitaji fulani ndani ya kundi kumshika kibiashara, yani yule mtu alikuwa na maslahi yake nje ya kundi, kwa hiyo ndo ile wabomoe.
nikizungumzia maana ya biashara, biashara ana maslahi yake nje ya kundi, ana maslahi na huyo mtu
Mm. Kwa hiyo inabidi kuvunja ili kuweza kumtawala vizuri. Sawa, ndo maisha, lakini mwisho wa siku hope mko pamoja, na kama ulivyosema kwamba lolote linaweza kuwa muda wowote.
Kuwa kwa hiyo kwa hata mwanangu Feruzi bado tunapigiana simu, tunaongea daily na tunapanga.
Mm, okay.
Dai mwanangu tukurupue, mwanangu tukurupue. Lakini kuna project za Tanzania unaona mpaka tumefanya album, tukawa kusema sasa kundi limevunjika.
Mm,
Hiyo hiyo Daz Nundaz la Rumba, nilikuwa naye Daz Nundaz, niko naye Tanzania.
mm, mm.
Sajo mwenyewe ana support Tanzania na tuko wote Daz Nundaz.
Mm,
Feruzi yupo na Wabeshi pia. Kuu yake inaitwa Wabeshi.
mm,
Naye pia hivyo. Kwa hiyo yani hayo ni magenge yetu, alafu lakini unit yetu kitovu chetu ni Daz Nundaz.
mm.
Lazima tutakutana pale tutaongea tu.
Sawa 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 sawa.
Yeah. Ila mimi naipa sana big up, nampa sana big up P-Funk, Bongo Record.
Mm.
Big up sana.
P-Funk Kinywele.
Yeah. Yeah, big up.
Sawa, fresh tu. Baada ya kundi tuongelee sasa Daz Baba mwenyewe na vitu vyake, sababu Daz Baba pia ana vitu vingi sana ambavyo ameweza kuvifanya kwenye game.
Yeah. Yeah.
Yaani tukishindwa kumpa heshima yake ni sawa na kwamba tunamkosea sana.
Yeah, man.
Ni mmoja kati ya watu ambao walisimamisha na nyimbo zake zilitumika sehemu mbalimbali kufundishia ama kutoa elimu ya vitu tofauti tofauti.
Yeah.
Wife ilikutambulisha kama solo, ukampata wife, ulikuwa unamsaka.
Yeah. Nilimaanisha vijana wasiharakie ngono mapema kwa sababu taifa letu si halina maadili ya hivyo.
Mm,
Kwa hiyo ni lazima uwe katika umri fulani, mtu mzima, ushajitambua nini, ndio unaweza kuwa kujihusisha na mahusiano ya mapenzi, lakini si umri ule mdogo chini ya miaka 18 tunaongelea hivyo vitu havitakiwi, si ndio?
mm, mm.
Katika nchi yetu. Ndio maana nikasema nishakuwa mtu mzima, kumaanisha kwamba inabidi uwe mtu mzima, sio Daz Baba, nishakuwa mtu mzima mi, sasa nahitaji mrembo wa kuishi nami, kuzaa na kulea watoto nami, kwenye shida na raha vumilie nami, asinifanyie kama barua, kasababisha jaribu kujiua, anipe mapenzi nimpe mapenzi, na yayaenza sinifanyie ushenzi, nafurahi kimpata mwenye sifa zote nazotaka, kiuno ajue kukata mpaka mimi nishindwe kumwacha.
Naomba hata hiyo verse moja tu. Poa sana brother. Kwenye wife ndio ulikuwa na Ngwea, marehemu Ngwea.
Yeah, rest in peace. Rest in peace, Ngwea.
Mm, yes.
Lale pema peponi.
Amina.
Yeah.
Basi. Safi sana. Sasa ile project ilikuwa chini ya nani sasa? Labda pengine ilikuwa ni Daz Nundaz walisema do it, kuendelea kuwa kwenye ramani Bongo Rap.
Ilikuwa chini ya Bongo Record, chini ya P-Funk Bongo Record.
Okay, ndio ilikuwa manager wenu,
Wangu sio wenu tena. Sina mnaniongelea mimi.
manager wako sasa hapo.
Yeah.
Okay?
Yeah.
Na ulifanikiwa kutoa album ngapi kama solo?
Kama solo nilitoa albamu moja kwa Bongo Record, kama Bongo Record nilitoa albamu moja pale, nikaja nikatoa tena albamu nyingine sehemu ambazo nimechanganya nje ya Bongo Record.
Hiyo hiyo. Mm. Mm. Nyingine nje ya Bongo Record.
Kwa hiyo almost sasa hivi na album tatu.
Sawa sawa.
Yeah, kuna Elimu Dunia,
Mm.
Karibuni Tanzania na nyingine ndo ipo njiani sasa hivi.
Na album ilikuwa na nyimbo ngapi?
10.
Nyimbo 10.
Elimu Dunia na nyimbo 10, Karibuni Tanzania na nyimbo 10.
Mm.
Dunia ya Leo niliimba na kina Sugu, kina Black Master nani, nayo na nyimbo 10.
Mm. Okay.
Yeah, ila Dunia ya Leo ndo sijaweka kwenye mitandao, bado sijaipandisha, ila hizo nyingine kama Elimu Dunia na Karibuni Tanzania ipo Boomplay.
Kwenye mtandao. Mm. Na una mpango gani na nyimbo zenu za zamani?
Nafikiri nyimbo za zamani ukizungumzia Ni nyimbo gani sio?
Kwa mfano hizo kama Kamanda na nyinginezo, kuna site tofauti tofauti.
Si nyimbo zetu zote. Tunazungumzia nyimbo zetu zote. Nyimbo zetu sisi zote zipo chini ya lebo Bongo Record.
Okay.
Kwa hiyo zipo usimamizi Bongo Record, kwa hiyo sisi tunapata taarifa kupitia Bongo Record.
Kwa hiyo jukumu ni la kwake Bongo Record. Okay.
Yeah.
Kwa hiyo jukumu la kuzikusanya ziweke wapi, yeye ndo anatakiwa afanye Bongo Record, yeye ndo atakupeni nyinyi kwamba sasa hivi tuko hapa.
Yeah. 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 Hata albamu yangu mimi ya kwanza ni hivyo.
Yeah, wife iko chini.
Ila hizo albamu nyingine mbili ndo ni mimi mwenyewe, ila hiyo moja Bongo Record.
No.
Kwa hiyo mimi niko Bongo Record, ukizungumzia lebo ni Bongo Record.
Mpaka sasa
Daz Nundaz yote iko pale.
niko pale.
Yeah.
Kiongereni sana kwa kutulia lebo moja miaka mingi. Wadogo zako kila siku wanarukaruka.
Salute. Unajua mi always mimi nachokiwaza ni kukumbuka wapi nilipotoka. Kwa hiyo mimi siwezi, mimi najua bila mtu kama P-Funk personal, mimi solo artist mimi wasingenijua kabisa.
Huwa mnajaribu kushare nao hizi story wadogo zenu kwa mtaani kama mabrother, kuonesha njia kwamba bana, mimi pengine nilikosea hapa, hebu usifanye hichi kuna hichi, kwa sababu wewe sio mgeni kwenye muziki.
Kama mtu anakufuata na kuuliza sawa, ila kama hujaulizwa huwezi jijia, huwezi utaongea nini?
Okay.
Hujaulizwa.
Mimi ni mdogo wako, ndio?
Yeah.
Na nakutana na wewe mara kibao, tunaishi maisha yetu.
Yeah. Yeah.
Pengine unaweza tu ukaniambia katika ile hali ya kawaida tu, bana.
Huwa naongea kwa mtaani, nafikiri hata vijana wenzangu wengi wananielewa, huwa kwa advice. Kwa hiyo mimi ni mtu napendaga sana kusema acha lawama, toa ushauri. Unajua hiyo? Sasa wenyewe watu wanapenda kulaumu laumu tu, lakini hawakutoa ushauri. Mtu anaweza kalaumu tu, yule kitu gani bwana? Au mtu akamuona, ukamuona mtu labda ukamcheka. Yaani kumbe mtu ule hujamjua, labda yaani kibinadamu inakuwa sio vizuri, torture na hapo. Kwa hiyo yani unaweza kumshauri kwamba bwana, hapa ilibidi ufanye hivi na hivi na hivi, njia sahihi ni hii, hii sio njia sahihi. Kwa sababu tunaishi katika milengo, rasta sisi tunaishi katika milengo ya kujumlisha, sio kupotea, sio kuongezeka, sio kupotezana, kuongezana.
Tuambie faida ambayo umefaidika na vitu gani hasa kutokana na muziki ambao umekuwa ukifanya kwa muda.
Yeah. Halo.
Ehe.
Bwana, kila kitu changu mimi ni muziki. Faida zote za maisha yangu mimi kila kitu naweza kusema ni muziki, kwa sababu watoto wangu ni muziki.
Leo una watoto wangapi sasa hivi?
Mimi nina twins. Na twins hapa na twins Europe. Kwa hiyo na watoto wanne.
Una twins hapa na Europe.
Yeah. Kwa hiyo almost yani naweza kusema ni watoto wangu wote wanasoma wanafanya nini, lakini babao nafanya music. Kwa hiyo naheshimu muziki, ndio career yangu, ndio kazi yangu. Yeah, muziki ndio kila kitu changu. Yaani disturb yote, usiudisturb muziki. Please.
Mke yupo nyumbani.
Bado mpango wa kuoa bado tuna wazazi zangu kama hivyo.
Upo upo kwanza.
Unajua hivyo vitu ni Mwenyezi Mungu hupanga.
Au ndo
Right person. Unaweza ukahangaika ukawa unaenda ukaonekana baadaye kama una tabia mbaya. Kwa hiyo mimi najua atakuja right person, tutaishi.
au tukuimbie wife na sifa zake.
Labda nyimbo ndio nisipate demu.
Zile sifa za wife bado hazijapatikana. Au
Hapana. Yaani mimi muda wangu tayari, muda wangu mimi upo. Ila bado hajatokea right person.
Muda wako hajapatikana
Right person sijakutana naye, yupo ila sijakutana naye.
kwenye zile sifa zetu.
Mwenyezi, sifa nazo ndio, lakini sijakutana naye.
Ndo bado hajamiti hiyo.
Hatujamiti tu. Najua ila God tu.
Au unamtaka namba 8?
Yaani hapo mchonganishi God. Mwenyezi Mungu, Lord of Lord, King of Kings, that place.
Au pengine unachagua sana bro.
Eh?
Yule Dazi, yeye unaona pengine unachagua sana.
Mimi
Labda unataka ile namba 8 na nichanganya ndo
sio mchagua nazi. Hizo ni sifa tu.
tukumbushe na namba 8 bro.
Unajua kuoa, wanakwambia kosea vyote duniani, ila usikosee kuchagua mke. Wazazi wengi nasikia watu wazima wanazidi umri washanishauri. Kwa hiyo yani nimetulia, unajua mwanamke mwema, mwanamke yani wa kwako atafutwi, atakuja automatic tu. Kwa hiyo mimi najua mke wangu mimi atakuja automatic tu. Sio sema nihangaike nitafute, nitafuta, nitafuta.
Ila wa vijana acheni ngono zembe kabla ya umri. Chini ya miaka 18 mnasoma, mnaweza kufanya mambo namna gani? Mwishowe mna mimba, mnashindwa kumaliza shule. Ni hatari. Wao ndio maana nimeimba wife, sio kumaanisha tu watu nimaanisha pia kwa upande wa pili waangalie pia take care. Yeah.
Safi sana. Namba 8 bro, tunaikumbuka ilikuwa moto sana ile ngoma.
Yeah man.
Ulipita pita wapi ukaona namba 8 afu kaja ukakaa ukamwandikia oya kaka Manyigu wapi sasa?
Hata mwenyewe ushapita, nafikiri ushaona. Wewe hujawahi kuona?
Mimi si bado mdogo.
Hujawahi? Wewe mdogo wapi wewe?
Wewe si bado mdogo. Mimi bado mdogo bro.
Una udogo hapa.
Kuna siri gani kwenye namba 8?
Mimi nilijaribu kuelezea tu, yani naweza kumpa nafasi tena Mungu, au sio? Kwamba nilijaribu kusema, kuzungumza tu kwamba da, Mungu ameumba vizuri jinsia za kike au mama zetu.
Jinsia ya kike hiyo.
Yeah, Mungu ameumba vizuri. Mimi lengo langu kubwa na hisia yangu ilikuwa ni kumsifu Bwana Mungu kwa kutuumbia watu hivyo.
Kumsifu Bwana Mungu kwa kutuumbia hawa.
That's all that clear.
Wakasifu jinsi alivyoumba mpaka na aliyeumbwa.
Alivyowaumba. Yaani namsifu aliyeumba na walioumbwa. Nilifanya hivyo kuwasifu wote, msifu Mungu na kumsifia huyo aliyeumba.
Namba 8. Nimekaa kimya mtu mzima nikafikiria.
Nimekaa chini mtu mzima nikafikiria, warembo wengi sana kwenye hii dunia. Mwenye umbo namba 8 kichwa na kanjia, toka moyoni sina budi kumsifia. Mwenye sura matata, macho anayoita, ana utata huyu binti wa Kiafrika.
Ita
Mcheka livumbika na bebeka kama gita, akitembea bado anatingisha, pendeza kimavazi, hata akiweka pose, mtoto naweza kujia hadi kwenye njozi.
ita tembea pamba na tingisha mavazi takiweka pose umbo namba 8 sana Jozi miaka
Sijui niseme akae au niseme asimame, mwenye umbo namba 8 watu wote mumuone.
umbo namba 8 mumuone umbo namba 8 changanya yonasema
Mwenye umbo namba 8 ananichanganya, toka moyo nasema nampenda sana. Au apige rogita majani kama Santana, ili na mimi nimuimbie mama.
ngelo kita majani ili msikie mama. Namba 8 umefanya na nani ile track?
Wowo penzi wangu. PDQ Ngosha the Don.
Zile outro bro, ukizipiga zile.
Hiyo
Ya, zile ziliua sana mzee.
outro.
Yaani zile ziliua sana mle ndani. Nadhani
Unajua kwa sababu unajua vitu vingine kwa kurekodi huwa ni hisia. Hisia unaweza ukafanya, yani ni nzuri ikichotwa pale pale, ukichelewa unakosa kitu.
The best pen.
Yeah.
Okay. Hongera sana. Ile ngoma ilitembea sana.
Yeah.
Nadhani walikuja wengi pia. Kina namba 8.
Ulikuja wapi?
Kwako.
Fanya nini?
Na
Mimi nimeimbia jamii bobu.
Bwana Devi acha bwana.
Nimeimbia jamii, unajua hasa kama hivyo mtu anajiimbilisha, anajiimbia mwenyewe, au sio? Mimi mziki wangu nishakwambia, nimeshaambia Bongo Project.
Walikuja sana bwana.
Mimi naimbia dunia na jamii na inielewe. Mwalimu kasema hivi, someni, acheni kelele.
Oi, sawa sana bro. Unajua katika
Kwa hiyo nafikisha message kwenye jamii, it's not about me.
wanafikia message, lakini katika kuimbiwa
Na mimi mwenyewe labda nahusika kwa namna nyingine, alafu huwezi kujiangalia wewe.
Baby zilikuja.
Kuna watu wanakuangalia.
Sasa tunaziona bro. Enzi hizo pale Bamaga magazeti sana.
Yeah. Magazeti. Yeah.
Bamaga kwenye kona kule ndani ndani.
Magazeti pale.
Kila wiki Daz Baba la nini, Daz Baba la nani. Ai.
Mda.
Kila gazeti mzee likitoka katikati ya wiki, mwisho wa wiki Daz Baba.
Kwa sijai kuwa lava lava. Hiyo namwachia Shaggy huyo mbele huyo. Namwachia Mr. Bombastic. Mimi ni mkoshi tu mmoja.
I say.
Yeah.
Fresh sana. So album ya Wife kaenda fanya vizuri sana.
Album ya Elimu Dunia
Mduni ikafata kaenda
ndio hiyo album ambayo unaizungumzia Wife namba 8 nipe 5.
fanya vizuri pia.
Hiyo ni album ya inaitwa Elimu Dunia ya kwanza hiyo.
Ya pili ile Mduni ya kwanza. Okay.
Albamu ya pili inaitwa Dunia ya Leo.
Yeah.
Albamu ya tatu Karibuni Tanzania.
Ndo hii hapa ambayo tunaachia sasa hivi, si ndio?
Sio sasa hivi, ni miaka miwili nyuma.
Ni muda, ni miaka miwili mitatu nyuma ambayo imetoka.
Yeah. Yeah.
Okay. Mziki wetu unaambatana na vitu vingi sana kwa sababu
Sasa hivi nitafumuka na dongololo lote, kwa mashabiki wangu wakae tayari, kwa sababu nyimbo ya mwisho nimewachia mapenzi ya simu.
Mapenzi ya simu.
Yeah, nishaona kwenye simu.
Daz, mbona unatuvuruga tena?
Kwenye simu humu bwana hatuendi sawa.
Yaani unatukaribisha Tanzania afu unatupiga na mapenzi ya simu tena kaka.
Hiyo ipo kwenye album hiyo, nimekwambia kuna album nyingine mpya nimeshaianza na track nyingine kabisa.
Goma jingine kabisa hilo.
Kazi kila siku mjomba.
Ndo ama project ambayo nakupigia unaniambia tulia mdogo wangu tutaongea, tulia.
Tutaongea.
Kumbe ni mapenzi ya simu haya yanakufanya wewe busy.
Wewe mapenzi ya simu bwana, mimi nazungumzia kwamba mademu sasa hivi ujue mademu na masela tunafikiana sana kwenye simu.
Eh? Mm.
Mapenzi ya mapenzi ya ukweli yanapotea. Ndio nachoongea. Kwa hiyo watu wasikilize, nyimbo ipo YouTube. Hata sasa hivi ukiingia YouTube hapo mapenzi ya simu unalisikia dude hilo.
Ushatoa dude ile liko YouTube.
Mapenzi ya simu ndio album yangu utakao kuja kumtasikia kwenye Continuous Assessment.
Hawezi hata ukatugusia hata nusu verse au verse moja hiyo.
Mapenzi ya simu mimi siyawezi, yatanipa wazimu, vigumu kuyaenzi. Mapenzi gani kufuatana fuatana mwisho wa mwezi, na kama sina kitu na shida yeye anipendi, mara tu matigo pesa, Airtel Money Mpesa, zimezidi sana pesa, nikikosa visa mpenzi ananitosa.
Ah,
Hebu tuma tigo pesa, Airtel Money Mpesa, zimezidi sana pesa, nikikosa visa mpenzi ananitosa.
ni mapenzi ya simu.
Ndio gani?
Kwa kuna vitu vingi sana ambavyo umeviongea humu ndani ambavyo vinakaa na haya mapenzi.
Endana na mambo ya technology sasa hivi ni mambo ya simu simu haya, pia kuna negativity zinatokea na maendeleo yapo, maendeleo pia na negativity zake ndio kama hizo.
Mm. Mm. Sawa.
Kwenye mapenzi unakuta simu ndemo anakudanganya niko wapi niko wapi, kumbe yuko sleep wewe hapo anakula good time, anakwambia nipo nyumbani, niko nyumbani baby, nisubiri, niko nyumbani, kumbe yuko sleep wewe yuko na mchizi.
Eh, yuko na mchezo.
Kwa hiyo ukifika kule hamna, yaani ukweli unakuwa unapotea. Kwa hiyo tujaribu kurudisha ukweli, wale mnaopendana na mapenzi yenu jamani, jaribuni kuwahi.
Kwenye real life ishe kutokea kitu.
Mimi mwenyewe nishadanganywa. Nishadanganywa.
Mkasa upi ambao ulidanganywa mpaka ukasema hii is hii too much. Yaani situation yes.
Kudanganywa?
Ambayo ikutokea mpaka mwenyewe ukasema sasa hii kweli hii balaa. Yaani ulichoka nayo mapenzi.
Sio kwenye mapenzi. Mimi nimedanganywa tu kwenye simu.
Kwenye simu.
Mapenzi.
Like danganya nini mshikaji huyo jamaa tu.
Mapenzi msela, namdai hela yangu, ananipiga kalenda.
Mm. Mm.
Kila siku natoka TMK, namumkia hapo mjini Sinza hapo. Bwana mimi sipo, nimesafiri niko Dodoma. Sikio mimi mwanangu nikatimba kimya kimya. Hajui kama kina Feruzi wanangu na mimi huku Sinza nina ghetto.
Mm.
Yeye anajua tu mimi nakaa Temeke. Kwa hiyo sio mimi nikamtokea tu nyumbani kwake namkuta.
Mm.
Akata aliniambia yuko Dodoma. Kwa nikasema da, simu hizi ushenzi mtupu sometimes. Zinatusaidia lakini sometimes ndio hivyo watu wana fake humo.
Noma sana. So bro, kwenye muziki kuna vingi ambavyo tunaenda navyo.
Yeah. Vingi maisha yanavyoenda ndio.
Kuna kuconnect na watu vizuri, kuna watu kukuchukia kutokana tuna yani sometimes hata hujamkosea, yani ni basi kwamba unachokifanya yeye kinamuumiza, si ndio?
Yeah. Yeah, yeah. Kinamuumiza, yeah.
Lakini pia kuna kutapeliwa, kuna kufanya
Watu hapo wewe kama hivyo anapigwa kwenye simu unasikia tuma shilingi ngapi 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 ngapi, mimi sijui nani nani. Mtu anakutajia majina ambayo hajui, sijui anakutaja jina lako, sijui anataka hela nini, matapeli kwenye mitandao wapo. So kwa kusikia tu mapenzi ya simu kuzungumzia utapeli utapeli, kwa hiyo utakuwa unajua tu hata hivyo vitu vipo.
Vipi kwenye hii game ya muziki ambayo unafanya ushawahi kutapeliwa aidha na promoter?
Utapeliwa kivipi?
So, unajua una sehemu kupiga show hizo umetapeliwa?
Hizo kitambo nyingi tu hizo. Promoter kutuacha tu kukimbia, hizo kitambo zilikuwa nyingi.
Mm. Mm.
Siku hizi hamna.
Katika huo muziki mbaya zaidi ilikuwa ni ipi?
Mimi toka nimeanza elimu dunia sijawahi kuletewa kipindi hicho, kwa sababu mara nyingi nakuwa tunasaini mikataba mapema, unanipa changu.
Mm. Mm.
Yaani niko strict hivyo. Mimi ni kama solo. Mimi unipeleki sehemu.
Ile changu twende.
Ndio tukaimbe huko.
Lakini hiyo ni baada ya kwamba ishakukuta ndo kasema sasa hii inabadilisha mfumo kwenye kundi.
Hayo yametukuta kwenye kundi. Ni makundi, kuna mabasi ya mapromota walikuwa nayo. Kama tunaendaga kuna kipindi fulani, tunaendaga Arusha huko nini.
Mm. Daz Nundaz.
Mimi Daz Nundaz kina Feruzi walienda Arusha, mimi nilienda Tanga huko. Ndio tunakutana baadaye. Unakuta wenzetu hawana hela, promoter kawazingua, inabidi sasa tuanze kumtafuta promoter kama namna gani. Na sisi tulikuwa tunatembea wengi.
mbwa mwitu.
Sasa kuna wachizi ambao walikuwa wanaimba, afu kuna wachizi ambao wao hawaimbi lakini wapo tu kwenye kuu yani si.
Hawaimbi, yani hiyo genge, unajua genge ni genge.
Mm.
Daz Nundaz ni genge la watu ambao wanapenda music.
Okay.
Yani watu tunasapotiana.
Mm.
Support kubwa ilikuwa inatoka kwa Masela. Daz Nundaz, zungumzia Suicide, zungumzia mpaka inakuja Scout Genters. Hivi.
Sawa. Kwenye muziki wako huo toka umeanza kufanya mpaka sasa, ninaamini kuna watu ambao wanaingia na kutoka na kuna watu ambao waliingia wakabaki, yani mpaka leo kwamba hata wewe unajua kwamba fulani kwenye issue ya muziki ni mwanangu na ana support yake, yani hata kama hakupi pesa, kuna support ya mawazo, kuna support oh, ya, Daz nimeongea na fulani, hebu mcheki, kuna hichi. Kuna hao watu ambao tunakuwa nao kwenye maisha yetu.
Yeah, nizungumzia mdogo wangu kama kwa kuna mdogo wangu Fares Kuigiti.
Mm. Mm.
Ni dogo ambaye wakati niko Makongo hapo alikuwa ananipa hope sana. Na mimi nataka niingie upande huu au nirudi upande huu, ananiambia bwana muziki huu unaweza bwana, mwingine huku bwana, bwana muziki. Kwa hiyo yani hata nyimbo zangu, hata kama natunga nyimbo kama Rastaman, ni mtu alikuwepo siku hiyo akaniambia, nyimbo umeandika first time mara moja tu. Niliandika kwa sababu ile nyimbo siku moja hapo hapo. Kwa hiyo dogo alivyoona vile akaniambia, da bro, wewe una uwezo mkubwa sana. Album vipi? Nikamwambia hizi nyimbo mpaka natengeneza hivi P-Funk anataka tufanye album.
Mm.
Ndio maana naandika na speed hivi. Kwa hiyo mtu kama yule Fares, ndio maana hata video ya wife nilishuti kwangu nilipokuwa nakaa na nikashuti nyumbani kwa kina Fares, kwa mshikaji wangu.
Mm. Ah, ndio tumejua leo.
Kwa kuwa alikuwa ananipa support, ni mshikaji ambaye au nikimkumbuka hata Sister Dorothy Kipeja alisupport, alinisupport sana video ya wife ile.
Mm.
Wakati ametoka Marekani akaja nini kwa supportiana, akaanza kunipa support kama vile. Kusema da muziki mkali huu, mimi nataka nikafanya video. Na unajua zamani kampuni za video zilikuwa ndogo.
Mm.
Ndio maana unaona makamanda au mabarua nini hayana video, hata maji ya shingo hazina video. Kampuni za video zamani zilikuwa ndogo.
Mm.
Wakaja Benchmark hapa wameanza kuinuka na kampuni zingine kama hivyo nifanya mimi wife. Hiyo hivyo. Kwa hiyo wengine kama akina Disemba, mdogo wangu hapa yupo daily kila siku mpaka leo nipo naye toka nimeanza kujuana naye.
Mm.
Hamna tofauti ambayo imeshawahi kutokea kwamba eti tunarudi nyuma tusogee mbele.
Mm.
Ni tunapeana moyo, keep it up, keep it up. Ila wa mwisho kabisa ni Majani, hajai kuniacha. Kunipa ushauri, hapa bwana unakosea, fanya hivi, hapa fanya hivi, fanya hivi. Kwa sababu yeye ananiona na anajua hata hisia zangu, anajua huyu nataka kumrekodi, mrekodi wakati gani jamaa yuko vipi. Kwa hiyo big up sana kwa producer wangu, big up sana Fares, my family, familia yangu, au sio? Big up watoto wangu, watu wote wanaosupport muziki wa Daz Baba, Daz Mwalimu Tanzania, Daz Nundaz. Forever, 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 forever.
Kwa sasa hivi Daz Baba anapiga mishe gani tofauti na muziki?
Tofauti na music, mi I'm a businessman. Pia natengeneza shampoo zangu za kuoshea madread kama hivi, dread ziwe fresh.
Mm. Mm.
Nafanya biashara in short.
Mm.
Yeah.
Na wanetu waliopo Europe vipi, wanakujaga Bongo au ndo wamebaki?
It's a family problem.
Mm.
Haihusiki na mambo ya haya.
Lakini wanetu waloju.
Mambo ya familia mi hayakuhusu.
Mm. Mimi mdogo wako pia.
Sio mambo ya kwenye jamii. Familia yangu hawahitaji hicho.
Okay.
Yeah, na waheshimu wao, na mimi naomba uniheshimu kulinda familia yangu.
Mm. Tuongelee kwenye kitu ambacho watu wafahamu kuhusu Daz.
Kwa watu yani wakitaka kunijua mimi vizuri, wanipe tu stage ile ya makamuzi tu, mimi watanijua.
Mm.
Kujielezea vingine siwezi.
Okay.
Kinyume na hapo, ni mtu wa amani na upendo. Napenda tu niishi tu kama mazingira unayokuta unaishi wewe, na mimi nitaishi hayo hayo mazingira unaishi wewe.
Mm.
Sina utofauti na wewe. Ndio Daz hayo ambaye labda hamjui, hayuko tofauti na mtu mwingine.
Unadhani una kitu ambacho ungependa kukisema jamii kakisikia kutoka kwako mwenyewe kwa dhati kwamba jamani, Mimi kama Daz, jamii naiambia hivi.
Yeah. Yeah, mimi kama Daz, jamii yangu ya Tanzania, Afrika na dunia nzima kwa ujumla, tuishi kwa upendo. Upendo utajenga amani, upendo utaleta maendeleo. Amani ndio kila kitu maishani mwetu.
Kuna swala la tuzo bro ya muziki. Ushapata tuzo ngapi toka umeanza kufanya muziki? Why?
Mimi kuna mwaka fulani tu nilipigiwa tu simu kwamba bana, nyimbo yangu imefika, yani imefanya vizuri BBC. Na kina Mariam Fredwa walipiga simu kipindi hicho basi, ila sijawahi kupata award yoyote.
Leo upata award yote. Na
Pamoja na manipe tano, hata wanatoa tano hadi leo wananipa tano.
Sasa nilikuwa nataka tuzungumzie hilo swala. Katika kuzungumza kwetu hatuzungumzi kunungunika, sio? Wala hatuzungumzi kuwasema, ila tunazungumza uhalisia ambao upo kwenye game.
Wapi?
Kwamba unajiuliza mtu huyu alikuwa anatengeneza track ambayo inaweza ikakaa top 10 kwenye chati tofauti tofauti mwaka mzima, sio?
Yeah.
Na bado mtaani watu wakaisikiza sana, na ukienda pale unakuta ngoma inagongwa sana still, lakini bado huyu mtu hapewi tuzo.
Yeah.
Tatizo ni nini? Yani mifumo yetu haiko sawa.
Ilikuwa yani tatizo lilikuwa ni mifumo ya wale watu waliokuwa wanaandaa research. Nafikiria walikuwa wanafanya research kwa uchache labda, kwa sababu mapungufu kama haya yanapotokea kwenye vitu kama hivi huwa mara nyingi huwa ni research, matatizo ya research. Kama kufanya research vizuri, nafikiri kwenye matokeo unaona ndio inakuwaga hivyo, ni research. Kufanya research vizuri kwa kujua kweli kabisa mtu huyu, na labda kuna watu wengine wakaja kuleta category fulani ya music, yani eti category nini, style fulani ya kufanya muziki, kwamba kuna maredio na watu fulani wana hela zao, wana wasanii wao, unaelewa, wale wasanii wao, kwa hiyo wanapewa nafasi sana kuliko artist wale wengine ambao wako tofauti pale, ambao hawako sio wa kwake.
Style ya muziki fulani.
Kwa hiyo pia inakuwaga inaua.
Kama mimi Disemba ni mwanangu, kwa mimi nitampa kipaumbele hata kama hajafanya track kali.
Basi lazima nimpe promo kinoma, hata kama hafanyi, hata kama sio mkali,
Daz hata akifanya track kali mimi sikuelewi, sababu mtu wangu ni Desemba.
unatupa huko. Yeah.
Okay. Na hiyo kwa kiasi gani imechangia kubomoa muziki wa Tanzania?
Hiyo ndio asilimia kubwa imebomoa, ndio maana unaona sasa hivi kuna pumba la mchele. Kwamba sasa hivi kuna nyimbo unaweza kukuta bubble gum, yani kwamba unasikiza muda mchache inakuwa tena yani kama imetoka hivi kwenye kulindima, yani kwamba utakuta kwamba huyu kamkopi huyu, kamkopi huyu, kamkopi huyu, au sio? Hiyo kwa hiyo hamna sound ya mtu mmoja, sound moja inatumiwa na watu wengi. Umeona, hauwezi kutofautisha kujua bidhaa hii ya nani, hii ya nani. Kujua hii ya Daz Baba, hii bwana Professor J, hapo itakuwa ngumu. Kwa hiyo inaua muziki, uniqueness ile inatoka.
Sasa.
Kwa sababu Daz Baba ni Daz Baba tu. Mtu hawezi kuimba kama mimi, hata akija hatanikuta, mimi ni mimi.
Sasa.
Yeye ni yeye. Unajua? Yeah. Kwa hiyo unaweza kuzungumzia vitu kama hivyo vimeshusha muziki wetu kwa watu kupromote aina moja ya muziki na kuuacha muziki ambao sisi tulikuwa tumetoka nao, kutuweka pembeni.
Sasa.
Lile lilikuwa ni kosa kubwa sana, kutuweka pembeni sisi na kuchukua aina tu ya muziki ambao wamekuta kwenda nao, na unaona hadi sasa hivi muziki umekuwa una matusi matusi.
Sasa. Sasa hivi hauwezi ukafika bila kutukana.
Unaharibu jamii. Mtoto wangu atasikiliza au wako?
Ni ngumu sana.
Wewe utamsikilizisha nyimbo usikilizi na mama au na baba mtoto. Sio, tujitahidi, muziki umefika huko, ishakuwa ni ajira kubwa. Kwa hiyo wasanii sisi wenyewe tujitahidi tuweze kutengeneza nyimbo at least zenye yani mafumbo mafumbo fulani, weka tu hata mafumbo, watu wazima ndio wataelewa poa, ila isifikie hata watoto wa darasa la kwanza vidudu huku chekechea wanaimba nyimbo hiyo kwa maneno waziwazi, inakuwa sio vizuri. Tulinde sanaa yetu na sanaa inatulinda.
Tupo katika kujenga. Kuna vitu vingi ambavyo umeviona vina mapungufu kwenye hizi mambo za tuzo.
Yeah, tupo katika kujenga.
Pengine ni nafasi ambayo unaweza kuambia bana, kwenye hizi tuzo mkirekebisha kitu moja mbili tatu, hata hawa sisi ambao tunafanya muziki toka kipindi hicho tunaweza tukapata hivyo, yani issues zikawa poa, au wadogo zetu wakaweza kunufaika na kuona, kwa sababu mimi nachokiamini kitu kimoja Daz, kama mimi utaninyima ambaye ninastahiki, si ndio?
Kwa kweli
Kwa sababu muziki hauongopi. Utaingia mtaani utakuta wapi ambao watu ngoma gani zinasikilizwa, Watu, yani mziki hauongopi, si ndio?
Yeah, ipo hivyo muziki ya bongo.
Lakini nitakaporudi kwenu nyinyi watu wachache, alafu nikaona vitu vinaenda tofauti, si ndio?
Na lazima uulize kwa nini. Yeah.
Kwanza mimi mwenyewe pia naweza nikani discourage kwa nini imekuwa hivi. Kwa hiyo nisiipe thamani.
Yeah.
Kuna watu ambao wameshasikia wanasema sasa mimi sitaki hata kusikia habari za tuzo. Na wengine wanatukana.
Na kweli kuna watu, kuna kipindi walikuwa wanavunjika moyo.
Yeah.
Mtu utakuta amefanya kazi kubwa, kazi yake kweli ukisikiza katika jamii, kazi yake ni kubwa, lakini zitakapokuja hizo au sijui tuzo mtu hapati. Sasa ukuta mwingine kama alikuwa anafanya kwa ajili hiyo labda, ila kwa sababu mimi siwezi kuzungumzia hizo kwa sababu hata hiyo hapa yenyewe siwezi kuendelea kuzungumzia kwa sababu it's out of, ipo nje yangu mimi, wala mimi sijui, kwa sababu hawajawahi kunipa wala kushirikishwa, cha kushirikishwa mara moja afu tena yao hakunipa.
Unaweza Sawa sawa. Haikuwa malengo yako. Ona
Kwa hiyo ni kitu ambacho nimekiona mimi kama nitenga fulani album kama Elimu Dunia kutokupata award ile na P Funk alitumia nguvu sana producer wangu kutengeneza album midundo ile, nikisikiliza naona brother aliumiza sana kichwa kutengeneza midundo afu award yenyewe hamna. Nikaona
Kama kaka mkubwa sasa kwenye game, una kipi cha kuwashauri wadogo zako?
wale waandaaji wa tuzo watakaoandaa, na nashukuru sasa hivi wizara imeshikilia, najua sasa hivi mambo yataenda sawa. Kwa hiyo wajaribu kuwapa right person. Tendeni haki, mwape watu wenyewe, huyu anastahili kweli, nyimbo yake unakuta imechezwa mwaka mzima mara kibao, ni nyimbo nzuri, imependwa, mpatie tuzo yake. Kwa nini uanze na mambo ya rushwa rushwa nini na kupendelea pendelea? Hiyo mnaua mziki, mnaua bendi kama Fidikiwa alivyosema.
Sawa sawa.
Siwe bendi, mnaua bendi.
Kama Fidikiwa alivyosema. Poa sana. Sasa Dazi, tuko tunamalizia tu mambo yetu. Kumbuka hii ni Bongo Project na hapa ni Tell Us, Slipway Masaki.
Yeah man.
Unaweza kutupata kupitia social media zetu, mitandao yetu yote ya kijamii hiyo sisi tunatumia jina moja tu ni bongo underscore, bongo alafu project, na unaweza kutupata kwa majina hayo.
Project.
Lakini mimi pia unaweza kunifuata kupitia bavuga_jr, alafu kanambia nini ambacho uko nacho na tunaweza kukashare. YouTube, karibu sana, huko ndiko nyumbani. Subscribe, like, comment. Nani unataka adondoke kwenye meza ya Bongo Project na maswali yake ni yapi, ama nini ambacho ungependa kufahamu kutoka kwake? Daz, unatumia jina gani kwenye mitandao?
Yeah man. Ni kwenye mitandao ukija Instagram ni official dazbaba, official dazbaba. Hata ukija uko TikTok wapi unanipata hivyo hivyo Daz Baba. Ukija YouTube natumia Daz Baba, ukiandika tu Daz Baba unapata, na kuna mangoma yangu utakuta kuna Daz Baba channel, kuna ngoma mfululu, hata ngoma nilokuambia hiyo mapenzi ya simu ipo huko Daz Baba huko.
Penzi ya simu. Safi.
Kwa hiyo watu wangu huko sana, nipo sana, miziki yangu ipo sana sasa hivi kwenye mitandao.
Poa sana.
Kwa hiyo tukutane sana huko, au sio bwana?
Okay, fanya kumcheck.
Nawapenda nyinyi kama ninavyompenda Mungu. Watu wengi wajiuliza nini maana Rastaman. Elewa haya ni maisha mtu mwenye man, iwe ya msikitini au ni kanisani. Ana maabudu ja au Mola kutoka moyo, nami na washangaa watu nawita viongozi wa dini. Mbona kila siku ndo ana kesi za ugoni, halafu peke yao wanajifanya waamini. Kama ni waumini nao dini alifunza na navyojua mwalimu dini alifunza mkoloni. Kipindi kile babu zetu akiwa utumwani, ndipo tulipofundishwa dini na white man. Ila kabla ya hapo dini yetu ilikuwa imani, tulisali tukaabudu kote mapolini, na mvua zikanyesha huko mashambani, tukapata mahitaji tukakidhi kinywani. Iweje dini ya watu wote siwe moja iman? Haireja, haireja, haire Rastaman. Hizi ni salamu zetu kutoka zamani. Tungane masela wangu na marastaman, tungane na watu wote sasa yenye man. Bongo Project, big up.
Yeah man.
Niko na wana, au sio bwana?
Wagwan. Wagwan, wagwan.
Daz Baba, Dazmwalimu bwana, amani sana kwa wanangu wa Tanzania, kila Tanzania ilipo nipo.
Poa sana. Safi, kwa kumalizia tu tunaomba uwape usia wadogo zako ambao wapo kwenye game na ambao wanataka kuingia kwenye game, wajue basi kwenye muziki kuna nini na wajiandae kwa vitu gani na wafanye nini ili waweze kukaa poa kwenye game ya muziki kama ambavyo nyinyi mmeondoka na heshima zenu au mnaishi na heshima zenu.
Yani kikubwa naweza kusema hivi, yani ambao tunaendelea wote sasa hivi kwenye hilo game, au sio bwana? Kikubwa tujitahidi ubunifu na nyimbo kidogo tuziwekee vitu kama euphemism au tunasema nini, tafsida nini, tuzibane bane, yani tufiche fiche maneno, tusiweke wazi maneno.
Basi naweza kusema hivi, tutangaze zaidi nchi yetu, muziki wetu Bongo Flava ifike mbele, tusishobokee miziki ya West, utamaduni wa sasa hivi. Watoto wa sasa hivi wote mmekimbilia Nigeria, sijui wapi wapi, mara Tiwa Savage, sijui wapi, mnakimbia kimbia. Gongeni mdundo wetu hapa wa kibongo, Bongo Flava yenyewe tusikie hapa mdundo wetu ule ule.
Sawa.
Marekani sio Marekani, wapi si wapi, ni hapa hapa Tanzania. Ndio tunapotokea Tanzania. Peace and love. Salute to you.
Safi sana bro.
Yeah.
Swala la mwisho kabisa. Wewe ni mzaliwa wa Temeke na kulikuwa kuna kundi inaitwa TMK.
Yeah.
Baada ya makundi mengi sana ya Temeke, mwisho ilikuja ile kundi la TMK na likawa linakusanya watu wengi wa GW, Manduli, nani nani, wakawa wanasema mafamilia kwamba sisi tunaishi.
Manduli mimi kundi lao. Yaani ukisema watu wa Temeke wote, mimi ni familia ya Temeke.
Yes. Right kabisa.
Yeah, ukisema mimi Sinza, nako ni familia ya Sinza, Kimara.
Sasa nyinyi watu wa Temeke mmekuwa mna beef na East Coast.
Sasa hao ni waimbaji muziki.
Ngoja sasa, ndo tunaenda sasa.
Unazungumzia makundi ya watu. Hao waulize wenyewe waliokuwa wanaimba hilo kundi.
Ndo tunaenda sasa. Na tutafika tu.
Mimi sikuwa kundi hilo.
Tutafika tu.
Mimi Daz Nundaz.
Tutafika tu.
Mimi ni Daz Nundaz, sipo huko.
Tutafika tu. Tutafika tu.
So, Daz Nundaz hajawahi kuwa na beef na mtu sasa uanze kuongelea habari za
Yaani Devi hapa uruki. Devi hapa uruki brother. Hapa tunaenda tutafika huko. Kwa sababu baadhi ya makundi ya Temeke yalikuwa na beef
Lini?
ya kaiyo.
Mimi sikuwepo.
Tulia, ulikuwepo bro, siruke hii.
Wewe unataka kuzingua, hamna beef.
Sasa utatuambia wewe kama ukuwepo utatuambia.
Wewe target unachotaka kuniuliza, uliza unataka kuuliza nini?
Sikia hichi kitu. East Coast inatokea Upanga. Kina GK enzi hizo, AY, sijui Baf G, Oten na wengineo. Alafu Temeke ndio alikuwepo TMK ambayo ilikuwa ya awali, ya awali.
Haya, wataje. Wataje. Wataje wenyewe kina nani?
Ya awali. Kuwepo akina KR.
Wataje wenyewe. Ndio hao inabidi waulize.
Ngoja.
Yaani hao ndio inabidi ukawaulize, sio mimi.
Unaruka sana wewe. Wewe unaruka sana. Hata kipingu ulikuwa unampa shida.
Hamna, mimi ni Temeke TMK, yani ukisema wanangu kama FSG, wala kina Juma Nature, ukisema kina Inspector, LWP, wote wale ni wanangu washikaji.
Tarudi, tarudi.
Ila makundi sasa tofauti. Daz Nundaz tulikuwa huku Sinza, ila mimi nakaa kule.
Tarudi tu. Sasa
Kwa hiyo kwenye mambo ya game huwezi kunizungumzia habari za bifu za Temeke na wapi, huwezi kuniuliza mimi.
kwenye hii leo, ngoja brother. Ngoja brother, tutarudi kwenye point yetu. Kwenye point, nisikilize hii point.
Utawauliza wenyewe waliohusika.
Nisikilize hii point at the end.
Wewe swali la Urusi unamuuliza nani?
Point ya mwisho. Point ya mwisho ni kwamba, point ya mwisho ni kwamba, point ya mwisho.
Marekani? Vipi?
East Coast waliwasema wasanii wote wa Temeke kwenye hii leo. Ngoja ng'ombe. Waliwasema hii leo.
Walijisema mimi yani ukizungumzia yani hivyo unakosea.
Na hizo rhyme, hizo baadhi aliziimba FA. Sawa, aliziimba FA. Alafu KR akasema haiwezekani.
Sio wasanii wote bwana.
KR akaja kujibu kwenye Kamua. Katika ile Kamua watu walitakiwa kufanya chorus ya Kamua. Alikuwa ni Daz Baba na Feruz. Sijui kapitika vipi, bro kajichenga.
Sio kujichenga, mimi nilikuwa nimetaitiwa, nilikuwa kibao huko. Sure, kipindi kile mimi nilikuwa Makongo pale, nilikuwa na mambo yangu mengi.
Walikuwa umetetiwa na nini? Na ilikuwa pepa ama
Nilikuwa Makongo pale, nilikuwa na mambo mengi, kwa hiyo ilikuwa ngumu. That's it.
Kwa hiyo ikawa imeshindikana.
Nyimbo nyingi sijarekodi hivyo. Unaona nyimbo kama niko busy ya Jaffarai.
Ikashindikana ku
Jaffarai kaja kunifuata mimi Makongo. Na natoka pale naacha mambo yangu naenda kurekodi narudi tena pale.
Okay.
Nilikuwa nakaa pale pale.
Kwa hiyo kwenye
So kwa hiyo kuna mazingira ya nyimbo zingine sio hiyo tu, nyimbo zingine labda nilitakiwa kwa sababu mimi mwenyewe sijui hiyo.
kama yes, sawa kama nyimbo nyingine. Ah, okay. Kwa hiyo hiyo ya Kamua ni kwamba wewe ulikuwa umebanwa, sio kwamba ulijichenga.
Unaniambia mimi sijui. Sasa nitakimbiaje wakati mimi mic naona pilau.
Ulijichenga. Kwa sababu Feruz pia, ngoja, Feruz pia akasema bwana, mimi huku East Coast wanangu na nyinyi huku Temeke wanangu. Afu hii nyimbo ni beef ujue. Kwa hiyo ikabidi asubiriwe Nature ndo akaja kupiga ile chorus. Kipindi hicho Nature alikuwa na show Mwanza. Over kama mwezi mmoja Nature hakuwepo, nyimbo inamsubiri kwa sababu Daz Baba na Feruzi wanasema walitaitiwa.
Okay. Mimi sikujua hata hivyo, mimi nilikuwa sijui, ndio unaniambia wewe leo.
Haukujua hiyo eh?
Yeah.
Ndo nakwambia leo.
Yes.
Hii kali sana.
Yeah man.
Safi. Sasa kwenye stage ya mwisho kuna segment inaitwa Mdondoshe. Hii Mdondoshe huwa ni kawaida kwa msanii ambaye anakuja Bongo Project. Anatuambia yeye angependa asikie story ya msanii gani, hususa wa kipindi hicho cha toka enzi hizo mpaka sasa, au ambaye ameshaacha kufanya muziki kwa sasa, lakini awe ni mtu ambaye amepita kwenye hiyo generation.
Mimi bwana, mimi mwanangu, wani wala siwezi kuwamaliza.
Like,
Wako wawili. Yaani hapo kuniambia ni yaani mwanangu kama sio Sugu Aje Chief Lamso hapa mimi
Chief Ramso ama Sugu? Kwa nini Sugu?
Da, sababu unajua Nunda pia ni sugu. Sababu kitambo, yani blaza ambayo tumetoka kitambo, blaza anafanya harakati, sisi tuko nyuma yake. Tunasogea na sisi tunafanya harakati. Yeah.
Chief Ramso pia vile vile.
Yeah, ndio maana nikutajia hao wawili kwamba blaza ni kwamba hivi.
Sawa, sisi tutafanya hilo, lakini tufungie kipindi basi, afu mimi nakupa 5.
Bwana Taita. Nipe tano nami nikurushe mpaka kuchweye, kama kurap na kuimba, mic na control, majani na biti nzito, bongo record na score. Nipe tano tukionana, gonga tukisalimiana, peace tukiagana, fitna ina maana.
Haina maana kuliko mama.
Unipe tano maanisha una jiras, maisha ya sasa takulipa na visasi, hospitali madawa bei ya ghali, mtani pesa kuna tunalia njaa kali.
Oh,
Nipe tano.
nipe 5.